Tunaye Kishari pamoja na Mleu. Hawa ni vijana ambao kiukweli wamejichukulia umaarufu sana kwenye mitandao ya kijamii. Nafikiri kuna baadhi ya video huenda ukawa umeziona, lakini kama hujaziona pia tutakusogezea hapa kwenye AyoTV uweze kuziona.
Kishari.
Embe mse.
Jamani, kamati ya maandalizi uchakani imeshatoka na kila mmoja amelamba sekta ya.
Yaani wasa amesema tuwapandikie kila mtu na sekta yake na tusingiliane kasini.
Si ndio?
Embe.
Wamachame,
Wamachame mtapika chakula kia Mungu sio kasidisha chumvi wewe.
Kibosho,
Kibosho ni pombe na soda na bia. Kinywaji sikauke mesani wewe.
Si ndio?
Embe.
Tunakuja Wauru.
Wauru tunataka utoe ndisi huko juu teremshe taratibu. Nikikuta ndisi imefunjika wewe.
Na tunakueleza matikiti maji yao ni mazuri.
Hakika.
Wamarangu.
Wamarangu nikamate ulinzi na usalama msenu.
Oldimoshote tunaomba sikisane, tunaomba mahema atengenezwe vizuri na ole wako hema lifuje.
Embe.
Si ndio?
Warombo tafadhali kwenye swala zima la kutengeneza kisusio na pilipili.
Na Warombo tunawaambia hivi, haki ya Mungu wapate tawalika hapa. Tunaomba sahani yao mzidishe pilipili msi.
Na wapare tumafanyia fefa.
Wapare wote mtakuja hapo uchakani kushirikiana na sisi, lakini mtaosha vyombo tu.
Na
Walikuwa wanafanya utani, vitu gani ambavyo wanatakiwa waende navyo, na utamaduni mzima wa jamii ya watu wanaoishi Kilimanjaro. Sasa AyoTV imewapata leo kwenye exclusive na tutazungumza nao mambo mengi tu ambayo nafikiri utayafahamu hapa. Ni follow pale Instagram, natumia GodTZA_AyoTV kwa ajili ya kunisogezea update pamoja na taarifa nyinginezo mbalimbali. Inakuwaje mzee?
Hamna noma ise.
Kama kawa.
Ase kama kawaida.
Mambo yanaenda.
Mambo yanaenda.
Baba.
Ni Kishari au Kileo?
Ni Kishari in the building.
Mambo vipi?
I say fresh sana.
Shwari.
Mwenyezi Mungu anajalia.
Jina lako halisi ni nani?
Jina langu kamili naitwa Linus Frank Malia. Yeah.
Ni mzaliwa wa wapi?
Mimi ni mzaliwa hapa hapa Arusha, hospitali ya Mount Meru pale. Yeah.
Lakini umekulia Moshi pia au
Wazazi wangu ndio walitokea Moshi wakaja kaanzisha maisha hapa, then ndio wakanipata mimi hapa. Yeah.
kwa hiyo ni Mchaga origin?
Mimi ni Mchaga Mkibosho kabisa.
Mzee wewe?
Ami, jina langu kabisa naitwa Zuberi Donat Ulaya. Najua watu wengi watashangaa kwa nini naitwa Ulaya. Ulaya ni ukoo wa Kipogoro. Babangu mimi ni Mpogoro, lakini mamangu ni Mchaga wa Machame. Kwa hiyo mimi nimekulia Uchagani. Nilizaliwa Uchagani, nimekulia Uchagani.
Mnafanya shughuli gani hapa mjini?
Hapa mjini sisi ni mafundi. Mafundi tunatengeneza tuna extend magari ya kitalii haya, tuna design pia na tunatengeneza pia magrili ya nyumba za watu. Pia tunatengeneza gari ndogo kuzibadilisha muonekano wa kisport zaidi. Kama ulishawahi kuona kuna baadhi ya gari ndogo unakuta imetengenezewa show mbele pale. Pia tuna kipaji hicho, kwa hiyo ni kazi ambazo pia tunadeal nazo kuna kule.
Na wewe mzee?
Ndugu wangu ni katika kazi ambazo huyu bwana amezitaja, niko nafanya naye kazi hizo. Kwa hiyo tukitoka kazini kama tuna clip ndo tunashoot clip.
Hii imeanza muda gani? Mmesomea sehemu labda hii ya kutengeneza magari na nini?
Hii kuna fundi mmoja tulikutana naye akatufundisha. Kwa hiyo sisi hatujawahi kusomea shuleni wala nini. Tulifundishwa na sisi pia tukaweza, na sisi pia tunafundisha pia watu.
Actually, tunajua kabisa kwamba Wachaga ukizungumzia makabila makubwa Tanzania, hautakosa Wachaga. Wachaga ni kabila ambalo limekuwa ni kabila moja kubwa sana na haswa kipindi hichi cha mwisho mwaka huwa Wachaga wengi sana wana taratibu zao wanapokuwa mikoani nje, huwa wanapenda kuja kujumuika kusherehekea sikukuu za funga mwaka zile. Tukizungumzia Christmas na mwaka mpya, huwa Wachaga wengi sana wanapenda kuja kulia nyumbani wakiwa na familia zao, wazazi, ndugu jamaa na marafiki kusherehekea. Yaani umekuwa ni utaratibu. Kwa hiyo sisi tukaona sasa hawa ndugu zetu wanakuja, kwa nini na sisi tusijaribu kutengeneza kitu ambacho kutengeneza kitu ambacho kitaendana na hilo tukio la Wachaga wanapokuja kuhitimisha hapo Uchagani.
Yeah.
Nikiwa na ndugu yangu hapa Kishari.
Na tukio la Wachaga kuja nyumbani, wengi huwa wanasema kwamba tunakuja kuhesabiwa, lakini sisi hatuhesabiwi. Unaangaliwa Januari uliondokaje na Disemba pia unarudi vipi. Na mapokeo yako yatakuwa ni tofauti na ya mwenzako. Sio, unaelewa? Kwa hiyo tukaamua kuchukua kitu kama hicho na kukitengenezea title.
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu sana kwa sababu watu ambao wametuposti ni tumepostiwa na watu wakubwa sana. Tulipostiwa na Juma Lokole, alafu vile vile pia tukaja tukapostiwa na Jacqueline WOLPER, tunamshukuru sana. Tukaja tukapostiwa na Gladness Kifaluka, yule anacheza kwenye Kitimtim. Tukaja tukapostiwa pia na Tini White, na Spora Show pia alituposti.
Na for sure. Yeah.
Kwa hiyo kwa kweli ile ilitufanya sisi tujione kwamba na sisi pia ni watu katika watu, kwamba na sisi tulijiona kumbe hichi tunachokifanya tunakifanya kama kitu cha kawaida, lakini tuligundua kwamba kumbe tunafanya kitu ambacho ni kikubwa, kinawavutia watu wengi sana.
Na tunashukuru Watanzania wote kwa ujumla kwa sababu mapokeo yamekuwa tofauti pia na si vile tulivyofikiria. Tunashukuru sana. Yeah.
Okay, idea ilikuwa hivi, mimi nilikuwa namtania ndugu yangu.
Yep.
Nilikuwa namtania namwambia wewe ukienda Uchagani utakuwa una hata 100, ni utani. Utakuwa una hata 100 na utakimbiza jogoo. Na saa wazee wanaongea mambo ya msingi, wewe uruhusiwi kukaa kwenye hicho kikao, wewe utakaa kwenye migomba. Kwa hiyo tukakuta kumbe hichi tunachotaniana hapa tunaweza tukatengeneza kitu watu wakafurahi.
Wakafurahi na wakapenda.
Wakafurahi wakapenda. Kwa hiyo tukapata idea tukaanza kushuti sasa. Wakati tunashuti tulianza na ile clip ya tangazo tangazo.
Yeah.
Na tunashukuru Mungu tulianza kama utani, watu wakaipokea, tukasema kumbe tunaweza tukafanya kitu kama hichi. Kwa hiyo tukajikuta tunafanya hivyo vitu.
Na watu pia wanafurahia na wanapenda pia.
Na watu wakawa wanafurahia wanapenda. Kwa hiyo ikatupa pia hamasa kwamba tunaweza tukafanya comedy lakini katika njia hii. Kwa sababu of course mimi kama nilivyokuwa nimewambia hapo awali, mamangu mimi ni Mchaga kabisa, ila babangu mimi ni Mpogoro, lakini nimekulia Uchagani. Kwa hiyo Wachaga mimi ni wajomba zangu, wamenilea toka nazaliwa. Kwa hiyo tamaduni zote za Wachaga, taratibu zote nazifahamu, nimekuwa nazo.
Yaani umekuwa nazo. Yeah.
Na ndugu yangu huyu ni Mchaga pia.
Yaani mimi ni Mkibosho OG. Yeah.
Wanasemaga kidambe.
Kidambe ngikuka pakia rooms. Embe.
Kwa hiyo tukajikuta sasa, hapo tunafanya nini? Tunaweza kutengeneza vitu ambavyo vinawafurahisha watu kwa namna hiyo msi.
Tunafurahisha watu msi. Na ndio maana tukikaa tukikuzungumzia tunakugusa on point.
Na tunakwambia hivi, kwa mfano tukaamua sisi sasa Wachaga sisi tukaamua KISHARI na MLEU tukuchambe msee. Wao wanasema Bongo anachamba msee.
Mungu anachambia wapi wewe?
Bongo anachamba msee, Bongo anachamba wapi?
Sisi tunakutandika chambio hapo msee utajua.
Sisi tunakutandika chambio hapo msee, yani ukitoka hapo msee.
Umetakata kila mahali.
Yani unaweza ukajiona mpaka nywele una msee. Mzee Shayo kama unatusikia. Biashara yako unakwenda kwenye swimming pool. Unasema eti
Iliona na liwe, liona na liwe, liona na liwe.
liwalo na liwe. Sasa kwa mfano tunakuuliza tu kwa upendo, unasema liwalo na liwe. Wewe kuogelea tunajua kabisa kwamba hujui.
Hivi msee Shayo, umeshafikiria ukija nyumbani utalala wapi wewe? Nyumba yako inakaribia kudondoka, yani ukiwa ndani huwezi kubadilisha nguo kwa sababu ina matundu kila mahali mse.
Si ndio?
Tumekaka vitu ile nani hata isianguki.
Alafu umesuka virasta vyako, vimetoka tokeza ufu kama nungunungu.
Vikisimama hivi. Kwa sasa hivi hatuna management yoyote. Tuko tume na ndugu yangu hapa, tunapambana hivyo hivyo. Yeah.
Mtu akiwahitaji anawapataje? Labda mtu huenda akawa amewaona na anahitaji kuwapata, kwa sababu clip zenu zimesambaa sana na hamjaweka wazi labda mnapatikana wapi.
Mtu akitupata kwanza tunatumia tuko Instagram tunatumia Zuli Comedy, Zuli_comedy. Ukiingia pale kwenye page yetu ya Instagram tume link na YouTube. Kwa hiyo akiingia pale kuna contact zetu zote ziko pale. Kwa yeyote ambaye atakavutiwa na sisi anataka kutusapoti, kwa yeyote ambaye anataka kuwekeza pesa zake kwa ajili yetu sisi, tunamkaribisha sana sana, kwa sababu sisi wenyewe tunahitaji tu tuzidi kufika mbali, yani tusiishie hapa tulipo.
Asem leo.
Yaani Kishari unacheka mpaka jina la Christmas limeonekana mle.
Agia Mungu una macho kama vidonda mse.
Afu Kishari nitakutandika kibao.
Na kukata kibao cha kidari hapo utapiga manyonyo hapo chini.
Nani unamueleza hivyo msi? Alafu Kishari kuna jamaa tunamfisia.
Tukifika tunamuulia hapo mse.
Mzee Shayo, tunajua kabisa kama unatusikiliza msi.
Yaani wewe msesha wewe.
Mzee Shayo tunakuona kabisa kama unavyotaradi mtandaoni.
Alafu mseshayo unaokelea kelea unasema ilo naliwe. Ilo naliwe wewe. Umeacha huku nyumba inaanguka. Unaenda kuogelea kwa mamlaka gani?
Mzee Shayo msee, umetuachia balaa hapo Uchagani msi. Umekimbilia Dar es Salaam unajifanya unaenda kutafuta pesa, unapiga picha na pisikali. Nyumba yako huku ya udongo umejenga kwenye kiwanja chako huku msee, inataka kudondoka. Tumeichimbia chimbia miti hapa ianguke msee, unataka kutuletea laana kwenye ukoo msee.
Alafu mseshayo wakati unalalamika ndisi yako imeibiwa kwenye akamba, sisi ndo tulinyemelea ile gari nyuma nyuma tukachukua ndisi tukarudisha nyumbani tukatishia mbeke mse tukaria hapo mse.
Kwa sababu tulisema hii ndizi ina faida gani msi?
Unataka kuleta hapa ni uni msi.
Kibosho usicheze na sisi kama unavyocheza na draft msi.
Embe.
Tulikubaliana kabisa kwamba magari yatakuja hapo Uchakani msee. Mwezi wa 12 ni magari ambayo yenye ubora na TBS msee.
Na mazingatio yazingatiwe.
Kibosho gari umejitahidi umepiga rangi nzuri.
Na tinteni pia sio mbaya.
Na rimu umeweka rimu za kisasa kabisa msee.
Embe.
Lakini tunauliza la nani? Msiki uko wapi kwenye gari msee?
Na kinakaupaka na tutaka ueleze hapa TV umeweka wapi msi?
Kibosho nataka tueleze kinakaupaka msee. TV kwenye gari mbona hamna msee?
Unataka kumpakisa mama mkwe hapo aangalie dashboard.
Sasa tusiseme kwa makini.
Embe.
Hii gari tulichukua tunapeleka kule bondeni.
Na tunaenda kufungua kwa matairi yote tunaweka juu bati kwa sababu hutaki kuongea pala kwa misumari.
Si ndio?
Embe.
Tusiseme kwa makini Kibosho, na huu ujumbe wafikia watu wengine kwa msee. Hatutaki mchezo. Kama atakuja na gari hapa kisha gari limefungwa msiki msee.
Habari ndio hiyo msi.
Na tunataka msiki udunde ukiwa kule bondeni kule Moshi kwa unakuja hapa msee. Tuache kusikia makelele ya msiki msee.
Yaani tunataka msiki upige mpaka mikomba ya kule uri idondoke msi.
Si ndio?
Embe.
Na gari tunakwenda kufungua material.
Matairi yote mpi. Tunaweka kwa juu ya bati huko ndio tunaleta uchawi.
Haika kishari. Haika kishari.